There is only one of you, only one of me.
Hey guys. Hey guys, Happy New Year 2023. Heri ya mwaka mpya 2023. And mambo vipi guys? Karibuni tena katika channel yangu kama umerudi tena mwaka huu. Asante sana kwa kuwa hapa na karibu sana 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 sana. Okay, nawatakia heri ya mwaka mpya. Uwe mwaka wenye baraka, mafanikio na afya njema kwenu wote. Okay, so katika video ya leo nataka tuongee kuhusu mwaka huu 2023. Kwanza ningependa kuanza na vitu ambavyo ni kwenye sekta ya jikoni sana sana, kwa sababu hapo ndipo ambapo tunajitahidi kudili napo sana sana katika hii channel. Kwenye sekta ya jikoni tutaanza na vitu ambavyo nimevipenda sana, nilivipendelea sana 2000 kuvitumia jikoni kwangu mwaka uliopita ambao ni 2022. Okay, kwanza na viungo, tuanze tu haraka haraka kwenye viungo. Nilipendelea sana, ndo nadhani ndo nilikuwa nimeanza kutumia hizi Maggi cubes. Nilikuwa nimeanza kutumia hizi Maggi cubes kama mnavyoziona. Yes, hizi ni Maggi cubes nilikuwa nimeanza kuzitumia na nikazipenda sana sana sana. Natumia I think nazitumia kwenye kila kitu. Pia dadangu pia anazitumia. Okay? There they are. Kiko hivyo. Okay? Nakitumia kwenye focus. Okay, naitumia kwenye pilau. By the way, nilikuwa sijaanza kwenye kukitumia kwenye pilau until dadangu alipokuja. Kama umeona Vlogmas, nilijitahidi kufilm Vlogmas ya 2022. Unaweza kwenda kuangalia, nimeweka kabisa, nimetengeneza playlist ya Vlogmas 2022. Unaweza kwenda kuangalia. By the way, dadangu ndo alianza, aliniambia ni pila, anapenda sana kutumia hizi Maggi cubes kwenye pilau. Mimi nilikuwa natumia sana kwenye mchuzi nini hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaanza na mimi kutumia kwenye pilau na inaleta ladha nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo kiungo chengine nilichoanza kukitumia mwaka jana ambavyo nilikipendelea, nilikuwa introduced mwaka jana na nikakipendelea sana jikoni kwangu ni rosemary. By the way, mwaka huu mtaona video nyingi sana za namna ya kutumia hiki kiungo, maana nilianza kukijua mwaka jana. Kwa hiyo mtaona, tegemeeni kuona video tofauti tofauti za rosemary. Rosemary yani bado siko deep, lakini nimekipenda kama kiungo. Ojeni. By the way, ikiwa fresh ndio inakuwa kama hivi. Huku mnaona this is fresh rosemary. Yeah, inanukia vizuri. Ikiwa fresh inakuwa hivi. Okay. So ikiwa fresh ndio inakuwa hivi. Na niko kama nakataa kudadilia, lakini mnaona. Kwa hiyo hizi hapa ndio rosemary zenyewe, ndio hizi ambazo huku kwenye hichi kichupa ni ambazo zimeshakaushwa. Okay? Nilianza sana kuzitumia kwenye kukaanga, nikikaanga basa samaki nini, shombo nini, harufu naziweka kabisa kwenye mafuta, lakini inaweza kutumia hata kwenye kubake, ukiwa labda unachoma nyama kwenye oven, ukiwa unachoma labda kuku, unaweza ukatumia hii rosemary. Na pia kwenye michuzi, it's so nice. Kwenye vitu vya kuanga inakuwa nzuri sana sana sana. Kwa hiyo rosemary ndio kiungo ambacho, kwa hiyo rosemary pamoja na Maggi cube, hivyo ndio viungo vya jikoni ambavyo nilivipendelea sana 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 kuvitumia mwaka uliopita. Kitu kingine ambacho nilikuwa napendelea sana jikoni kwangu ni mafuta ya karanga. Haya hapo mafuta ya karanga. Na haya mafuta nilikuwa introduced na kuna siku nilienda kusaga, nilikuwa natengeneza by the way video ya kutengeneza peanut butter. Kama umeiona hiyo video, comment hapo chini, ya kutengeneza peanut butter ama karanga hii ya kusaga, ama kwa huku tunapendelea kuita ntwili. Okay? So kwenye utengenezaji huo wa ntwili ndio kuna huyo mama, yeye ni mfanyabiashara Darusi, kama unamjua, unaangalia channel sana sana, napendaga kumtaja kwa sababu she's so nice by the way. Darusi yeye anafanya hiyo biashara hapa, anatengeneza anasaga, anatengeneza hizo peanut butter mantwili. Okay?
Akaniambia Ika, natengeneza na mafuta ya karanga, unaweza ukaja ukarecord. Umeona, nilikuwa sijawahi kutumia mafuta ya karanga by the way, nilikuwa sijawahi kutumia mafuta ya karanga. Kwa hiyo nikamwambia okay sawa, nitakuja kurecord. And then nikarecord, nilivyo record nilikuwa hata siko interested na mafuta yenyewe, kwa hiyo nilionyesha tu namna ya kutengeneza mafuta ya karanga. And then akanizawadia lita moja. Kama unajua mafuta ya karanga ni expensive by the way. Hii hapa ni hii sio lita moja, nadhani ni nusu lita. Yaani natural ambayo yale yamekamuliwa kabisa mashineni tu. Karanga tu zenyewe zimekamuliwa, nothing imechanganyika. Akanizawadia lita moja, nikaanza kuyapikia jikoni, yakawa yani yananukia vizuri. Utasema umepika umekaanga karanga, yani harufu yake sasa kwenye chakula inakuwa inaleta harufu nzuri sana. Nikapenda, ndio nikaanza sasa na mimi kununua. Umeona? Sana sana nayapikia kwenye mboga, na nikiyatumia mafuta ya karanga kwenye mboga situmii spices nyingi sana kwenye mboga kwa sababu nataka hii harufu yake isiishe ama isigandamizwe. Umeona? Hata kwenye wali pia ni nzuri. Unajua kuna watu kwenye wakitumia peanuts, mafuta yanakuja juu wanachotaga wanapikia wali. Kwa hiyo ni mazuri. Yaani ananukia karanga karanga karanga, na ukiakaanga sasa inaleta ile harufu yani nzuri zaidi ya karanga ya kama unakaanga karanga. Kwa hiyo mafuta ya karanga ni kitu ambacho nipendea sana na naendelea kukitumia jikoni kwangu. Napendelea mafuta ya nazi pia, na nimeshaonyesheni namna ninavyotengeneza mafuta ya nazi pia. Ukitaka kununua unanunua, mna shida. Kitu chingine ni mwendo kasi. Mnaona mpaka hapa nimeshaitumia imefika nusu. Ni hii mwendo kasi ambayo Red Gold wameintroduce mwaka jana. Okay, wameintroduce mwaka jana. Na hii apart from kwamba ni sauce kama chili sauce, unaweza ukaipikia pia. Okay, kwa hiyo tumemaliza kwenye hiyo sekta. Kitu kingine kinachofuata ni vyombo, na vyombo ambavyo vinachofuata ni hii sufuria. Hii sufuria ino kwenye mtumba. By the way, iko huyu yuko na frying yake ambayo ni tofauti. Nimenunua kwa mtu mmoja, lakini mida tofauti tofauti, sio kwa muda mmoja. Kwa hiyo I love this sufuria na imepitia, lakini it's really nice. Kwa hiyo kama ukizikuta za special, nadhani kuna muda Zindi alikuwa anauza za special kutoka UK, you can really buy them kwa sababu they are really good, ziko vizuri. Kitu chingine nilichonunua mwishoni mwa mwaka jana ambacho nimekipenda ni hii hapa. Okay, ni hii hapa. Hii naipikia mpaka wali. Naipikia especially wali wa kukaanga. Kama ni wali wa kukaanga, achana na wa kuchemsha, wa kukaanga napendaga kutumia hii. Wali, chapati, kukaangia samaki, nyama, kila kitu naitumia. Ni nzito na inaingia pia kwenye oven. Ndio maana naipenda zaidi zaidi. Ni nzito, inaingia kwenye oven na kaanga, na ni kwamba pia ni pana zaidi, kwa hiyo unaweza ukacheza na hii nafasi yote. Okay, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nimevipendelea, ni baadhi ya vitu. Kuna vitu vingi vingi na nadhani vingine pia nimevisahau, na kama kuna kitu ambacho uko unakiona kila sana kitumia kwenye channel, unaweza ukacomment hapo chini. Nadhani kuna vingine nimesahau, lakini these are my favorite ambazo hata nikiamshwa nikiambiwa 2022 hivi ndio vitu ambavyo nimependa zaidi kuvitumia jikoni kwangu. And pia ningependa kuambia kwamba mwaka huu 2023 kutakuwa kuna mabadiliko katika hii channel. Itageuka. Channel itageuka, lakini haitageuka sana, itageuka pale pale ilipokuwa, haitaenda kugeukia sehemu nyingine, itageuka pale pale ilipokuwa, ambapo ni jikoni. Bado tuko jikoni, lakini tutageukia pale pale jikoni. Kwa hiyo channel itageuka, and I know change inaweza ikawa so, sijui niwaambie, ni mabadiliko yanakuwa ni magumu, and then hata kwangu mimi yataniambia ugumu, lakini nimejiwekea kwamba itabadilika, tutageuka kidogo, tubadilishe mfumo ama content ambazo zilikuwa zinarushwa katika hii channel. Yeah, but I know you will enjoy, but najua watu watakuwa disappointed kwa sababu hata nilipokuwa na shoot na neo vlogmas 2022 last year, kuna watu walikuwa wako disappointed na content ambazo nilikuwa narusha, walikuwa wananiambia Ika, hapana, sijazoea, hatujazoea hizo, na neo stick tu na hiyo. Lakini no, you guys, nimeanza kufanya YouTube since miaka sasa hivi na miaka 6. I've been doing the same content na sasa hivi niko bored. I'm not bored, I don't know how can I say, but I've grown. Nimekuwa kwa mimi sio yule ambaye nilikuwa na shoot content kwanza tulipokuwa chuo. Nimekuwa sasa hivi. Kwa hiyo content zitabadilika, zitakuja kwenye lifestyle Zaidi. Okay? Recipe zitakuwepo, msiofu zitakuwepo, lakini kutakuwa na lifestyle. Nadhani lifestyle itakuwa cha kwanza, then recipe cha pili, lakini yeah, so change kutakuwa kuna changes in this channel and nilikuwa sitakagi kusema kwamba kutakuwa na change, nataka ni changes zi happen tu, lakini if you're watching this video, najua hope ukiwa unaangalia hii video utakuwa unapenda sana kuangalia channel yangu. Kwa hiyo changes will happen in this channel. Yeah, tutabadilika, lakini tutabadilikia pale pale jikoni. Okay, so that's it. And I really hope you support. I really hope you remain and you keep enjoying supporting me. Like, comment and share as usual. Usisahau kusubscribe kama kawaida. Mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.